Wamesimama kumshambulia mtumishi wako MWAMPOSA, lakini leo tunaharibu ile mipango ya kumchafua, ya kumdhalilisha, tunaiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wamesimama kumshambulia mtumishi wako, lakini leo tunaharibu kila mipango ya kumchafua, kumdhalilisha, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yeah, mambo vipi mtazamaji Kaskazini Mix, and I hope uko poa kinoma noma na una nguvu za kutosha kabisa na vile vitu vya kusubscribe pamoja na kupakua ile application yako pendwa kabisa ya Kaskazini Mix Online TV kwenye upande wa App Store pamoja na Google App ushafanya na vitu kama hivyo, au sio? Sasa leo nina habari njema sana ambayo nataka nikujuze wewe mwanangu, huenda ulisikia juu juu tu na ukawa hauna uhakika nayo au haukuisikia kabisa. Sasa naomba nitegee masikio yako, mimi hapa mtu mzima na sauti ambayo unaisikia sasa hivi ni ya kwangu Twitch Jeff Jerry. Unaweza kunipata hivyo kupitia akaunti yangu ya Instagram. Baadhi ya viongozi wa dini kutokea hapa nchini Tanzania wamekasirika na jambo la kukamatwa kwa kiongozi mwenzao ambaye anajulikana kwa jina la Bulldozer MWAMPOSA baada ya kukamatwa kuhitajika na jeshi la polisi kwa kwenda kutoa baadhi ya maelezo kutokana na lile janga ambalo liliwakuta wakazi wa mkoani Kilimanjaro kule Moshi. Kama tunavyokumbuka kwamba juzi juzi hapa kati kule mkoani Kilimanjaro katika viwanja vya Majengo pale huu ambaye wanamuita Bulldozer MWAMPOSA ambaye ni kiongozi wa dini alienda kufanya kongamano lake pale, na baada ya ibada yake kuisha anakuaga na anawekaga mafuta ambayo mafuta hayo yanajulikana kwa jina la mafuta ya upako. Sasa kuyapata huo upako kwenye hayo mafuta ni lazima mtu ambaye muamini muumini ambaye umehudhuria pale ni lazima uende ukakanyage kwa mguu, then unakuwa umeshapata huo upako, na hiyo ndio inakuwa ni stahili ya kupata hayo mafuta. So kwa upande wa ule Kilimanjaro bwana, haikuwa vizuri sana kwa sababu Tanzania kidogo tumesikitika kwa sababu tulipoteza karibia Watanzania wenzetu 20 na wengine ambao walikuwa majeruhi. Tunamshukuru Mungu kwamba wameendelea vizuri mpaka sasa hivi. Lakini baada hilo tukio kutokea, jeshi la polisi wakakaa chini na kufikiria na kumhitaji huyo kiongozi wa dini katika vyombo vya sheria, lakini ikawa inasemekana za chini chini kwamba kiongozi huyo ambaye anajulikana kwa jina la Bulldozer MWAMPOSA akawa anakimbia. So alikuwa anawakwepa lile jeshi la polisi kwa ajili ya kupata uchunguzi na ushahidi kamili. Lakini kuna nabii ambaye anajulikana kwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana ambaye anajulikana Komando Mashimo. Alikasirika sana baada ya kiongozi mwenzie wa dini aliyejulikana kwa jina la MWAMPOSA kuhitajika polisi kutokana na janga ambalo lilitokea mkoani Kilimanjaro Moshi, viwanja vya Majengo. Sasa nabii huyu ambaye anajulikana kwa jina la Komando Mashimo baada ya kuona vile na alitoa maneno yake kwamba alisema sio sawa kwa kuwa vitu vilivyotokea kule sio mchungaji huyo ambaye anahitajika kwenda polisi ndio alisababisha, ila waumini wenyewe ndio walikuwa hawakutumia utaratibu mzuri wa wenyewe kujicontrol mpaka majanga hayo kuyatokea. Kwa hiyo sasa mtumishi Mashimo akawa hajapenda ile hatua ambayo jeshi la polisi wametaka, ambao walitaka kuichukua kwamba kwenda kumkamata, kumhitaji mtumishi MWAMPOSA kwenda polisi. So baada ya hicho kitu kutokea, mchungaji Komando Mashimo akaamua kufanya ibada ya nguvu sana katika kanisa lake ambalo analihubiria yeye, ambalo kanisa lake ambalo yeye amelifungua pamoja na waumini wake siku ya Jumapili. Akaamua kufanya ibada ya nguvu sana kwa ajili ya kumuombea nabii huyo ambaye alipata janga kubwa kidogo katika mkoa wa Kilimanjaro, kumuombea ili apatwe kuondokana na haya matatizo, na kwamba akisema hayo yaliyotokea sio yeye aliyosababisha, ila ni waumini wenyewe tu hawakupata utaratibu, hawakufuata utaratibu mzuri, na ndio maana mpaka matatizo yakawatokea. Sasa mwanangu, unaweza kumwangalia Komando Mashimo alivyokuwa kanisani na pamoja na waumini zake akimpigia hii ibada yenye nguvu yenye upako, mtumishi Nabii Mwamposa Bulldozer. Unaweza ukaenjoy mwenyewe kwa hicho hapo kipande.
Lakini hatuwezi kupeleka nje. Sikiliza. Apostle Boniface Mwamposa ni mtumishi wa nani? Kwa lazima tufanyeje? Lazima kanisa tumwombee na tumtetee. Mimi ndiye mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, kila mtu tunamsemea. Kwa nitasimama na kanisa, tutasimama na tutamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mko tayari kumwombea Mwamposa? Wangapi mko tayari kumwombea Mwamposa? Wangapi mko tayari kumwombea Apostle Mwamposa? Kama ana madhaifu sisi hatujui hilo, tunajua neno. Yeye ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Sasa wanasema kwamba Mwamposa ametoroka. Ametorokaje? Sababu leo alikuwa ibadani na jeshi la polisi liko Tanzania nzima. Wasimchafue mtumishi wa Mungu, wasimchafue mtumishi wa Mungu. Watu wamefariki kwenye mkanyagano. Amen. Kwenye uwanja wa mpira wangapi wamekufa watakatifu? Wangapi? Jeshi la polisi kanda maalum liliwakamata makocha, waliwakamata wadhamini, bodi ya mpira likamata. Jamani, tusifunge mikono vitu vya kipuuzi. Mimi naamini Musa aliposema na Mungu, Mungu aliposhuka uwepo wake, wale watu ambao hawakujitakasa walipoona nguvu ya Mungu wakapata hofu, wakafa. Na maandiko tunayo. Bishop, nitasimama kwa Mwamposa, tutasimama kwa janani, tutamwombea Mwamposa. Hebu sasa kila mmoja hapa alipo, kila mmoja apige magoti, tumwombee Mwamposa. Taja maneno, tamka neno, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Paza sauti yako kwa nguvu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Boniface Mwamposa, Boniface Mwamposa, ninakushukuru Baba kwa maana umejaa neema, nguvu zako pale Moshi zimeshuka na watu wengine ikawashinda nguvu.
Zimeshuka na watu wengine ikawashinda nguvu Baba,
Baba, wakaangamia, ukawaita, lakini nao maadui zake wa kihuduma wamesimama kumshambulia mtumishi wako Mwamposa, lakini nao tunaharibu ile mipango ya kumchafua, ya kumdhalilisha, tunaiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
lakini leo maadui zake wamesimama kumshambulia mtumishi wako, lakini leo tunaharibu kila mipango ya kumchafua, kumdhalilisha, tunaiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, mkumbuke mtumishi wako,
Baba, mkumbuke mtumishi wako, mtumishi wako Mwamposa anakuhitaji wewe.
mtumishi wako Mwamposa anakuhitaji wewe. Wale waonevu wamesimama kinyume chake.
Wamesimama
Baba, tunasema asante, maana ni Mungu mwenye rehema.
Baba, kwa maana Mungu wa rehema.
Sasa omba mwenyewe, sasa omba sasa mwenyewe, omba rehema, endelea kumwombea Boniface Mwamposa, endelea kumwombea Bwana atende, Bwana aokoe, Bwana mtetee. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vunja, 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 Kanisa, omba kanisa, omba kanisa, omba, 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 omba. Ay, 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 ay.
Mungu
Ninaona ana shida, ninaona ana shida, ninaona MWAMPOSA ana shida, naona ana shida, zile tuhuma, zile lawama, naona ana shida, naona ana shida. Ay, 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 ay. Endelea kuomba,
Baba, mpe nguvu mtumishi wako.
endelea kuomba, omba, omba,
Baba, nahitaji ukaonekane kwake, ukamshindie kwa maadui zake, msaada wake.
endelea kumwombea. Naona anashinda, ninamwona Mheshimiwa Boniface MWAMPOSA anashinda.
Yesu.
Endelea kuomba, Mungu amtetee, Mungu amshindie. Endelea kuomba kanisa, endelea kuomba. Tunakataa hujuma zote za kanisa, endelea kuomba. Omba, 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 omba kanisa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Yesu, tunakuita kwa ajili yake.
Tamka maneno haya sasa, tamka maneno haya,
Kanisa linaomba kwa ajili yake. Kanisa linaomba kwa ajili ya mtumishi wako.
tamka maneno haya sasa.
Baba, mkumbuke Yesu.
Sikiliza, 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 sikiliza. Tamka maneno haya, sema: mtumishi wa Mungu, naomba paza sauti, sema: mtumishi wa Mungu Boniface MWAMPOSA, popote ulipo, pokea nguvu ya ushindi, pokea nguvu ya ushindi.
Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, Boniface popote ulipo, pokea nguvu ya ushindi, pokea nguvu ya ushindi.
Vita si vya kwako, vita ni vya Bwana, vita si vya kwako, vita ni vya Bwana.
Vita si vya kwako, vita ni vya Bwana, vita si vya kwako, vita ni vya Bwana.
Mungu unayemtumikia atakupigania, atakuokoa, atakushindia.
Yule unayemtumikia atakupigania, atakuokoa, atakushindia.
Hata waseme nini, wewe ni mshindi.
Oh, wewe ni mshindi.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Boniface MWAMPOSA.
Yesu
Asante Baba kwa ajili ya tuhuma anazotumiwa.
ndio Bwana,
Asante Mungu kwa ajili ya ubaya anaozushiwa.
ndio
Lakini Mungu, ninakuamini Yesu ya kwamba wewe uliyemtuma ili asimame kwa ajili ya kazi yako, watu waliofariki pale hajaua kwa upanga, hajaua kwa sumu, bali nguvu yako iliposhuka, ule utisho wako ukawafunika, ukawafunika hata nguvu kaishiwa.
Yes, ndio Yes, ndio, ndio, oh, yes, yes, yes.
Baba, mtetee mtumishi wako, mpiganie.
Kumbuke Baba, yeah,
Tumeshuhudia maafa mbalimbali kwenye viwanja vya michezo ya mpira, lakini hatujaona wale wamiliki wa uwanja au wamiliki wa timu za mpira wakipelekwa mahakamani, wakipelekwa polisi.
ndio Yes.
Lakini kwa mtumishi wako Boniface MWAMPOSA, zipo hila za uongo zinatengenezwa ili kuendelea kumfedhehesha, ili kuharibu kanisa lako, na tunakataa maneno ya watesi, hayana uweza wala mamlaka.
Yes.
Ninatangaza ushindi, ninatabiri ushindi wa tuhuma zote dhidi yake, natangaza ushindi wa malalamiko yote juu yake, akaibuke mshindi kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Mshangilie Bwana kwa makofi yako, piga makofi.
Yes.
Yes, na imani umepata kitu na somo kidogo. Sasa tuyaache mambo kama yalivyo, kikubwa tumuombe Mungu na mambo mengine yaende salama. Tumebarikiwa sana nchi ya Tanzania kuwa na viongozi wengi sana wa dini wenye imani za kidini. Hata sisi pia wananchi tuna imani za kidini, na ndio maana tunakuwa tunaposikia mtumishi kutoka kokote kule ambapo anahubiri habari njema, huwa tunampa nafasi kubwa sana. So kitu ni kizuri sana kumkumbuka Mwenyezi Mungu all the time. Hata wewe mwanangu ambaye unanisikiliza sasa hivi, mkumbuke Mwenyezi Mungu muda wote, awe kama ngao yako, au sio? Sawa, sauti ambayo unaisikia right now ni ya Twitch Jeff Jerry kutoka Kaskazini Mix, na hiyo ndio habari ambayo nilikuwa nayo juu ambayo inamkabili mtumishi Bulldozer MWAMPOSA kutokea kanisa la Rise and Shine maeneo ya Kawe kule, au sio? Na huyu ambaye umemuona hapo alikuwa anahubiri anamuombea ni anaitwa Nabii wa Taifa Mchungaji Komando Mashimo. So nadhani umepata elimu kidogo hapo, au sio? Yeah. Cha kufanya usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yako ili kupata vitu updates kali kama hizi. Mimi Twitch, I'm sign out.